Ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbiz.
Wewe sema kisasi kimelipwa kwa ufanisi, na mimi nilisema Azam FC hawezi kutamba pande za Zanzibar kule, pigwa no street not surrender. Na nilimwambia mfunga madishi shoga yake alomtuma ambaye alikuwa Morogoro yule Asha yule. Sasa nikasema nipo na Ashura huku Zanzibar huku. Sasa kapigika Ashura, Asha kaumia akiwa Morogoro kule. Kama wapo kama ndege. Wakati tunakuja kucheza na wafunga madishi walikuwa ubavuni mwa Azam, yani wanawashangilia wale wafunga madishi. Baada ya kumgaragaza wale mfunga madishi kule Zanzibar, washahama, washampa uji, wanaenda kwa nani sasa? Kwa TRA. Sasa wenzetu kwani wanashangilia timu gani mpaka sasa? Hawaeleweki.
Utopolo, Young Africans dhidi ya Azam FC. Nimeshuhudia chuma tatu kwa nunge. Hatimaye mmelipiza ndugu zangu.
Wewe sema kisasi kimelipwa kwa ufanisi. Na mimi nilisema Azam FC hawezi kutamba pande za Zanzibar kule. Kelele mwisho Mwanza, ukienda Zanzibar unakuta wanaume anatamba. Ni moja kati ya mechi iliyokuwa inachezwa kama fainali. Na fainali ile sasa imeshaisha mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Ukiniuliza vipi nasema Yanga bingwa. Sisi sio wale wale wa Mwanza, sisi ni Wazanzibari. Kwa hiyo tumeenda kumpa haki yake kwamba kisasi kimelipwa. Goma lilikuwa linapigwa no street not surrender. Na nilimwambia mfunga madishi shoga yake alomtuma ambaye alikuwa Morogoro yule Asha yule. Sasa nikasema nipo na Ashura huku Zanzibar huku. Sasa kapigika Ashura, Asha kaumia akiwa Morogoro kule. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Modi kama anataka kubeba kombe labda abebe mimba safari hii. Sasa alisema yana Azam anifunge kule ndo atakuwa ana matumaini ya kubeba ubingwa. Hapa hakuna cha ubingwa, labda abebe makopo, lakini sio kombe. Kombe la Golden Leaf wanao wanaume. Yaani kwenye kombe la FA kule amenitemesha na ile neno niliteme na nikakwambia baba wewe nimemdondosha kifuru fumbi Zanzibar kule. Si unakumbuka ndugu yangu tulivyopiga bla bla juzi, nikwambia kelele mwisho Mwanza. Na mimi nilikuwa kama askari nilopigwa risasi za kichwa sikufa. Mwisho wa siku niliwaishwa hospitalini risasi imetolewa. Bwana kurudi msituni, mfunga madishi huyu hapa. Sasa mimi cha ajabu nachoshangaa, kapigika Ashura naumia Asha. Sijui unaelewana. Sasa inakuwaje? Yaani kapigika Ashura anaumia Asha. Kwani kulikoni jamani? Kwani vipi? Alafu wote watoto wa Kariakoo tumeshinda. Yeye kashinda sijui tatu huko na mimi nimeshinda tatu huko. Lakini mimi nashangaa mwenzangu hana furaha. Mmemuuliza kwa nini hana furaha wakati wote tumeshinda?
Yeye anasema kwamba ziko pengine sababu huenda kama kuna janja janja zimetumika kwenye mchezo wa jana.
Kwanza kachezesha refa ambaye ana beji zake za kafu pamoja na za FIFA. Arajiga ni mtu makini kweli kweli, anasimamia sheria 50 yule. Lakini unaona jinsi gani pira uliopigika kule kwamba mwenye kikosi bora anakwenda kuondoka na pointi tatu muhimu. Na mimi sijawahi timu moja hiyo moja inifunge mara mbili mfululizo. Haijawahi kutokea hiyo kaka. Na mimi nilikuwa nakwenda kujiuliza kule Zanzibar ulinipigaje pigaje kule Mwanza. Kwa hiyo tuambie nani anataka kuramba koni utamwa Bakhresa kalamba mwenyewe kaka. Na sisi si wale wale tulofungwa kule Mwanza, wale walisema tufiki mbali, sasa tumeliwamba. Baba nimelidufua, nimeligaragaza kule Zanzibar kule chuma tatu kibajaji. Na ndio maana msemaji wao yule ame ana nyinyi waandishi habari wakati mnamuuliza mnampa bwana wanaume wameshinda kibajaji, kwa yani tatu, yani Azam kapigika wa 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 tatu, kwambia hey, kapigika wa wa wa, na sisi tukasema kama mdomo kama mdomo kama mdomo. Sisi tupo kama madaktari, ukija ovyo ovyo tunakupa, baada ya kupasua goti tunakupasua kichwa. Kwa hiyo mwambieni mfunga madishi aenda kacheza kanako chezaga, utoto umeshaisha. Yani mimi niende, yani rais wa keke wote Tanzania aende Zanzibar. Yani niliondoka kwa vibe nikasema navyorudi narudi hivyo, tunaona nilivyorudi kwa vibe kama lote kaka. Na mimi nilisema siku ya Juma ngapi? Ligi kuu inaisha Juma ngapi? Jumanne. Na mechi zote zinachezwa kwa wakati mmoja. Sasa siku hiyo siku ya Jumanne saa 12 tutaona nani kabeba kombe nani kabeba ujauzito. Hiyo siku ya Jumanne sasa. Yani hapa kila mmoja bebe, yani hapa sasa hivi kila mmoja ashinde mechi zake. Yani kila mmoja ashinde mechi zake, alafu tunaenda kupigana mahesabu. Baba mpaka sasa hivi ligi imeisha kaka. Mpaka sasa hivi ligi imeisha kaka. Yanga bingwa kaka.
Majirani ni kama wamekata tamaa baada ya kuona Azam FC kupoteza goli tatu. Na wengine wakawa nakiri na kusema ya kwamba ubingwa tena safari hii labda turejee kwenye kombe la CRDB. Lakini nikinukuu kauli ya Ali Shaban Kamwe hapo jana, akazungumza na kusema ya kwamba ile ya Zanzibar imeisha, wanakwenda kuungana na Azam FC. Kazi wanayo.
Na mimi nimekwambia ndugu yangu, mnamo tarehe 4 kwenye kombe la FA finali, wale Azam kama atacheza pira lile walotupigia pale mnamo tarehe 21.
Anakwenda kutana na kina Chama avunja kuni wale. Toto la Mudi linapasuka mapema tu. Hata mimi mwenyewe hiyo tarehe 4 na kwenda kumuunga miguu mikono Azam FC kwamba nidundie hawa. Ili kwenye ligi kuu atakuwa kakosa, kwenye FA kakosa, msimu huu atakuwa kaambulia karanga. Sana jifanya sasa hivi kajifanya kafichama kwenye shamba la karanga, atakuja kufichuka tu kaka. Hiyo tarehe 4 toto la Mudi linakufa. Yaani nawaomba Azam FC kwa wafunga madishi hiyo tarehe 4 wasicheze ule mpira kaka na dada, maana watoto wa Mudi na hao Azam FC wafunga madishi wakikutana wale shamba la bwana limbuza bwana pipa na mfuniko. Naomba wale Azam FC wapige pira winome ili wamtembezee mtoto wa Mudi, ili msimu huu ameambulia mikelele. Na mpaka sasa hivi watoto wa Mudi wanahamahama, wapo kama ndege. Wakati tunakuja kucheza na wafunga madishi walikuwa ubavuni mwa Azam, yani wanawashangilia wale wafunga madishi. Baada ya kumgaragaza wale mfunga madishi kule Zanzibar, washahama, washampa uji, wanaenda kwa nani sasa? Kwa TRA. Sasa wenzetu kwani wanashangilia timu gani mpaka sasa hivi? Hawaeleweki.
Bwana Mzee Utopolo, mechi na TRA na JKT, unaamini mtashinda zote ili muweze kwa mabingwa msimu huu?
Wapo kama ndege. Sasa kwanza ni waombe TFF kwa sababu akinijia timu moja moja wanakula vichapo. Kuelekea mechi hizi tatu nilisema kila anayekuja anaacha shati anaacha ndala.
Mbili zimesalia.
Sasa naomba kwenye mechi ya siku ya Jumamosi, naomba ili niweze kumaliza ligi kuu kwa ufanisi, naomba Jumamosi waniletee timu zote mbili. Yaani TRA pamoja na wale nani JKT wote waungane. Wote waungane pale, wote na kunguta, kwa sababu akinigia moja tunabufua, akiniletea moja tena nabufua. Kwa ili niweze kumaliza shughuli mapema, naomba TFF waniunganishie timu zote mbili zije kwa wakati mmoja. Yaani TRA umomona wajiungane na yule nani JKT, wote nicheze nao kwa pamoja kaka. Nimesema ligi kuu imeshaisha. Huyo TRA nakwenda kumuuliza ile sare aliipataje Arusha, na yule nani JKT kwenye mechi ya kwanza nakumbuka nilimkungutaga kwa nani pale?
JKT 5
Tano 5. Kwa hiyo yule ana madonda kila sehemu. Kwa siku ya Jumanne.
Nakumbuka goli 2 kwenye CRDB pale.
Yani huku KMC kwenye ligi kuu nilimbufua 5, alafu tulivyoenda pale kwake tukambufua 2, jumla 7. Sasa siku ya Jumanne kama mwendelezo tu kaka. Yaani kama unatoa season 1 umeona umenogea, unakwenda kuchukua mwendelezo mwingine. Kwa hiyo siku ya Jumanne nakwenda kufanya kama mwendelezo kaka. Baba tuna hasira kaka. Mimi haiwezekani mimi nipigwe na wafunga madishi. Ile mechi ya tarehe ngapi, tarehe 21 wamenilaza kama kuku, yani kuku anaingia bandani na mimi naingia kwenye chumba changu. Yani saa 12 nishalala. Na mimi sasa toto hao yalikuwa pungufu, lakini anacheza kama ameenea amejiba na mimi nikanajiuliza, wamenipigaje pigaje Mwanza? Sasa tunaona mimi sasa bora kule Mwanza kule alikuwa ni amenipa kibajaji lakini kangoa tairi mbili. Lakini huku Zanzibar nimempa kibajaji kilichoenea matairi yote matatu kaka. Kwa hiyo tunasema mtoto wa Mudi, mwambieni kila mmoja ashinde mechi zake kaka. Mwambie wanaume tayari washampa mtu kibajaji. Lete hiyo juma ngapi Jumamosi huyo TRA. Si mkusanya mapato ule. Leo jana kulikuwa kuna nani? Tulikutana wafanya biashara wa juisi zidi ya wanunuzi wa juisi. Na mimi nikamwambia mfunga madeshi, sema mwenyewe nichukue jumla nichukue moja moja, baba nimechukua container zima la juisi kaka. Sasa leta mkusanya mapato tuone kama anaweza kukusanya mapato mbele ya mwananchi.
Ni kweli mliwakimbia Simba Sports Club kwenye michuano ya CRDB?
Nani? Wale wavunja kuni amkimbie nani kaka?
Maana walikuwa wanawatamani vibaya mno.
Mtoto wa Mudi kwanza asijizime data. Mimi nimekwambia katika mtu alofurahia mimi kutoka kwenye kombe la FA, mtoto wa Mudi namba 1, kwa sababu alikuwa ananiogopa kweli kweli yani. Kwa sababu mimi nilikuwa nakwenda kukutana na kikosi kilichokuwa bora, naenda kukutana na wale wavunja kuni wale. Mtoto wa Mudi kutoka mimi kwenye kombe la FA kidogo na hema, vinginevyo naenda kumkaba juu kwa juu, nilikuwa nakwenda kumuuliza kombe la Muungano alilibebaje kwenye sare mbili zile alizipataje? Kwa hiyo mimi kutoka mle mtoto la Mudi ulimi ndala limefurahia pale.
Walikuwa nasikitika kama umewakimbia.
Dani, hivi mpaka mtu anakwenda kuingia finali inategemea na angalia kacheza na nani. Mimi nimecheza na Azam mwenye kikosi bora, mwenye wachezaji bora, ana benchi la ufundi loenea na uongozi bora. Yeye ameenda kucheza na dada yake yule Coast yule, na siku anapeana magoli tu kule wapi Arusha kule kaka. Mtoto Mudi mpaka anakwenda kuingia finali pale, amekwenda kucheza kaka na dada pale kaka. Kwa hiyo tuseme utoto umeisha sasa. Kama yeye anajiweza, mwambie anakamate nafasi ya pili kwenye ligi kuu, tukutane kwenye ngao ya jamii.
Kwa hiyo tuondoke na kuamini ya kwamba Simba msimu huu anaweza akaambulia kombe la CRDB.
Kaka, akibeba mtoto wa Mudi kombe, akibeba kombe au ngoja.
Kwa sababu akibeba kombe anakuwa amechukua mawili.
Nimesema hivi, na akibeba kombe, naomba mtoe taarifa kituo cha polisi tuwaulize kombe amelipata wapi. Na mtoto wa Mudi akiwa bingwa kombe la shirikisho, waambieni waje achome nyumba yangu Majoe kule.
Rudia tena.
Nimesema hivi nikiwa kama rais wa kote Tanzania, watakavyokutana mtu na shoga yake nani Azam na watoto wa Mudi wale, mtoto wa Mudi akashinda kombe la FA awe bingwa, waambieni waje tie moto kibanda changu cha kule Majoe kaka. Mimi nimekwambia kaka baby.
Simba wamedhamiria ubaya ubwela sio?
Ubaya ubora wapi kaka? Anakwenda kukutana na wachezaji wenye waliokuwa makini na benchi la ufundi loenea pale. Na wale wavunja kuni akina Chama. Unafikiri kubeba kombe mchezo kaka? Ukiwa kutaka kubeba Kombe mpaka kuwe na wachezaji waliokuwa bora, wala wavunja kuni akina Chama. Baba, tarehe 4 kwani mbali? Tutakutana pale pale Magomeni tunapoangalia game. Baba, piem piem piem, mpira kuisha pale. Mtoto wa Mudi kabeba mimba, Azam kabeba kombe. Kaka akibeba kombe nikwambia njooni mchome nyumba yangu majoe kule kaka. Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi anaenda kufa mapema hiyo tarehe 4. Sema tu Azam niwaambie, wasilete mpira wa kaka na dada. Wacheze mpira lile ile kama tarehe 21.
Kama walioleta jana.
Unasema? Leo jana nasikia Morogoro kabeba huko, Asha kabeba huko na marefari huko.
Lenu nyinyi na Azam.
Na Azam nimemtembezea pira Winome kule nani kule mwenye Azam ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini kaka. Unaona machungwa tunakula machungwa, wananchi tunakula machungwa kaka. Baba mimi nimepiga pira Winome kule. Alafu refari aliokuwa makini ana beji tatu za kafu na za pamoja na za FIFA kaka. Baba mimi sijabebwa kaka. Nimemtembezea pira Winome kule kaka. Kwa tuambie watoto wa Modi.
Penati.
Penati kwani yeye hajapata penati kule kaka? Tuseme kila mmoja apate penati, kila mmoja bebe bebe, alafu tutaenda kupigana mahesabu siku ya Jumanne. Nani kabeba kombe, nani kabeba mimba baba? Biashara imeshaisha, toto umeisha kaka.